Hii ni MTV One Online inayokutangazia kutoka eneo la Uswahili maziwa makuu kama vile Afrika Mashariki na Afrika ya Kati. Leo ni tarehe 4 Septemba 2025. Tunapatikana kwa njia ya Facebook, Twitter, LinkedIn na kwenye www.mtv1news.com. Taarifa zetu zaanza Uvira, Kivu Kusini, ambako hali ya wasiwasi yaendelea kutokana na maelewano madogo na serikali ya Kinshasa kutuma kamanda mmoja wa kijeshi Pasifiki Karauka ni kutoka mashirika za kiraia Fizi akiwa katika muji wa Uvira kwa sasa.
Mpaka kwa sasa kabisa hali ingali inaendelea kukomo baridi mpaka kwa sasa, na moto barabarani kote kabisa kumetanda moto ku barabara ya kuvuka Burundi yote kabisa wamefunga. Shirika la kiraia limefunga kabisa na moto kabisa umeanza waka kwenye barabara.
Sasa watu wanawasha moto, wanasema sababu kubwa ni nini?
Sababu kubwa ni General Gasita kufika yake hapa kabisa, raia wote wamejitenga kabisa, wamekataa kata kata kusema kwamba hawezi akatumika hapa. Kwa wakati alikuwa iko Bukavu, ameshindwa kurudisha waasi wa M23 Bukavu, wamemtuma tena hapa ili tena angushe Uvira. Ili kabisa ndio maana tumekataa na hatutakubali hata kamwe kabisa.
Lakini nyinyi kama mashirika ya kiraia hamjue kwamba hii ni hatua ya serikali? Nyinyi mnapinga hatua ya serikali?
Ndio, kwa sababu sisi ni raia. Kama serikali iko pale, najua kama serikali inapaswa tumika kwa matakwa yetu sisi raia. Serikali ni raia. Wakati tunasema kwamba sisi hatutaki kitu, tunawaza kama serikali iko pale kwa kuchunguza na kwa kufanya yenye raia inastahili kufanya.
Huu mgomo ni kwamba kama mna mashirika ya kiraia, wazalendo, wazee, makanisa, kwa nini wote wameungana pamoja?
Ndio wameungana kwa sababu kuona kwamba hatupendi kusema kwamba kesho raia wote wakimbia Uvira, eti M23 wamefika Uvira, kwa sababu wakati umekataa mtu ni shurti kusema kwamba government nayo inapaswa ungana na sisi ili ule mtu arudishwe ile nafasi zingine, kama ataenda Kisangani, kama ataenda wapi, kama ataenda wapi, anaenda tumika kule, barabara kusema kwamba wakia hapa Uvira.
Lakini ni mfanyakazi wa serikali.
Ndiyo ni mfanyakazi wa serikali, ila tumemkataa bado kabisa, bado hakujakuwa maafa, hakujakuwa majeruhi yoyote ile. Tungali tunaendelea tu, tungali mapirika pirika tu mpaka kwa sasa.
Wazalendo wakisema hawataruhusu kazi kufanyika katika muji wa Uvira, Kivu Kusini, iwapo serikali haijachukua hatua na kusikiliza wananchi. Aimable na Bulizi yu hapa.
Ndugu mtangazaji, kinachoendelea nadhani kisha julikana na watu wote ni kwamba yule jemadari anayeitwa Olivier Gasita aliyetumwa Uvira ili akuje aongoze province 33 region militaire ya Uvira, wazalendo, raia wote wa Uvira, tena Sud Kivu wote en general, masociété civile, wasaje wote, wazee wa busara, wa pasteur, makanisa wote wamemkataa katukatu, eti hawawezi itika yule jemadari Olivier Gasita akuye ongoza Sud Kivu kiserikali. Wao wamekataa kabisa kabisa, kama hawamutaki.
Lakini nyinyi kama wazalendo, mashirika ya kiraia, hamuone kwamba hii inaweza kuingiza sasa tatizo?
Et d'ailleurs, acha nikwambie, yeye huyu jemadari Gasita ni miongoni mwa wajemadari wenye waliingiza yule adui ambaye tunayesema M23 katika mji wa Bukavu na mji wa Goma. Ikumbushwe kwamba huyu Gasita ni yeye amekuwa kiongozi makamu wa komanda region kule Yave Avul mwenye alikuwa huko Sud Kivu, lakini wote wamekimbia, ni hao wametuma mji wa Bukavu imekamatiwa. Sasa kwa nini leo wanamuleta Uvira? Na yeye ni yeye ambaye ametuma mji wa Bukavu imekamatiwa, akakimbilia Uvira nyuma ya kuona resistance ya wazalendo, akatoka Uvira akaenda Kinshasa mpaka muaffecte Kindu. Kwa nini anatoka Kindu anakuja akuja tena Uvira? Ni kweli Gasita ni Munyamulenge, ni Munyamulenge, me hatumchukie juu ya ile Munyamulenge wake. Tungekuwa tuchukia Gasita sasa vile Munyamulenge, kama Uvira hakuko Wanyamulenge, Uvira kuko Wanyamulenge, kuko wa baba wa mama wa donc wavulana wasichana wanatembea jinsi wanataka Uvira wa Kinyamulenge. Na muba officier supérieur ba serikali ya Kongo, muko ba officier ba Wanyamulenge bana wenye banafia Kongo. Me Gasita hatumuchukie sasa vile Munyamulenge, me tunachukia kitendo alichokifanya kwa kukamatisha Ville ya Bukavu bila kupiga hata risasi moja, na yeye ndio amekuwa makamu wa shefu wake, alikuwa chargé na maopérations na sécurité na renseignement yote ya province. Mais amekimbia bila kupiga hata risasi huko Bukavu na mji wa Bukavu kukamatiwa.
Sasa mnahitaji nini?
Tunahitaji kabisa serikali yetu ya Kongo kama inatusikia, ule mtu aondolewe. Tuko na wajenerali wengi, tuko na mamia na mamia za majenerali za Kongomani. Ule mtu aondolewe atoke Uvira, bamutume ingine fasi, lakini isiwe Uvira, batutumie mwingine mtu ambaye sisi tunahitaji, waraia, wazalendo, wapasta, wazee wa busara, makanisa, tutumie mwingine general ambayo tunahitaji, hapana yule mwenye amekamatisha vile Bukavu, hapana, sababu anaweza kuwa na nia ya kuhamatisha hata mji wa Uvira.
Hofu yenu ni nini?
Woga yetu unayo, ndugu mtangazaji, katika maofisa za serikali ya Kongo, humo humo ndani ya maofisa ndio tuko na waadui wenye, ndio tuko na watu ambao wanacollaborer na adui, wanaongea na adui ya M23. Hofu yetu ni kwamba vile alivyokamatisha vile ya Bukavu na ndo vile vile anaweza kukamatisha vile ya Uvira, ile comportement yake hayaiacha, ni msaliti. Kwa nini aisaliti province ile ile? Ndio hofu yetu, bamuondoe, sababu tuko na hofu ya kwamba kesho wala kesho yake vile ya Uvira nayo inaweza kamatiwa.
Lakini hii mlio ya risasi kila dakika, kila usiku, hamuoni kwamba mnatatiza wananchi?
Tutaendelea mpaka kieleweke, tutafanya hata mwezi yote tuko napiga risasi na hakuna activité yote itafanyika Uvira. Kila mtu anabaki katika nyumba yake, kama hana chakula atajijua, mpaka serikali yetu ya Kongo ielewe ya kwamba huyu bwana hana maana pale Uvira.
Tukitoka Kivu Kusini tunarudi hadi Kivu Kaskazini, hasa katika mji wa Beni ambako wakulima waomba waziri wa kilimo Muhindo Nzangi kutoka serikali kuu ya Kinshasa kulinda usalama wa wakulima wa kakao. Kakule Kamangura ni kiongozi wa wakulima wilayani Beni.
Bon, ziara ya waziri wa kilimo tunafurahishwa sababu tangu hata kuzaliwa kwangu sijawahi kuona waziri wa kilimo kufika ndani ya province ya Nord Kivu. Hata wale waliomtangulia na majina yao hatuyajui. Hivi tulifurahishwa sana kufika kwake. Tunajua tutambebesha mzigo wa wakulima, sababu tunasumbuliwa na magroupe armes na mambo na unyang'anyaji wa udongo. Sasa tunapenda tumuongeleshe, tumuoneshe sécurité kama inatusumbua, atusaidie kuongea na waongozi sécurité iishe, na atusaidie kutuletea mamashine fulani fulani zenye zitatusaidia kwa kilimo chetu, sababu tunasumbuliwa sana na ukosefu wa vyombo fulani fulani.
Lakini mheshimiwa, ukiangalia sana Beni kumekuwa mauaji, utekaji nyara, wanaotekwa sana ni wakulima. Kwa nini?
Wakulima wao ndio wamebaki wafanyakazi ambao wamepanda kakao ambayo inatamanika na wanasiasa, wafanyabiashara. Sasa sisi kakao yetu inatutatiza, ndipo maana tumembebesha waziri malalamiko kwamba ile nini fraud iishe. Kakao yetu tumejiunga kwa macoopérative, tuitie pamoja, serikali tushindikize kupeleka nje kunako masoko, badala ya Uganda kuwa inaenda certifier kakao ambayo haikulima.
Ndio umezungumza swala nzuri, ni kwamba kumekuwa watu wengi ambao wanajiita kama washetere ama wanaouza kakao.
Ndiyo watu maorganisation mengi hata wa commerçants wengi wamejiingiza kwa ununuzi wa kakao. Sasa wananunua kuhali isiyo halali, wengine wanaleta pesa wanazipatia vijana wa mji wawatafutie kakao, badala ya kupana pesa kwa wakulima wanazipana kwa majangili. Sasa majangili hao wanatutatiza sana, wanapoenda tafuta kakao ni kuua wakulima, ndipo wanabeba kakao yao.
Tukitoka huko tunakwenda Kigoma nchini Tanzania ambako nchi nne zinazozunguka ziwa Tanganyika ikiwemo Tanzania, Zambia, Burundi na DRC pamoja na shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO zimepongeza mpango wa zoezi la utafiti wa wingi na mtawanyiko wa mazao ya uvuvi katika ziwa Tanganyika ili kujua wingi wa mazao ya uvuvi hasa dagaa na mgebuka na kufanya uvuvi wa kisasa sambamba na kuvutia wawekezaji wakubwa wakubwa na wale wadogo wadogo. Kutoka Kigoma, mwanahabari wetu Trifon Odase na habari kamili.
Mpango mahususi wa utafiti wa mazao ya uvuvi katika Ziwa Tanganyika unalenga kutambua wingi wa mazao ya uvuvi na mtawanyiko wake, hatua inayoelezwa kuvutia wawekezaji wakubwa na wadogo wa mazao hayo. Mwakilishi wa utafiti huo kwa nchi zinazozunguka Ziwa Tanganyika na mshirika kutoka shirika la FAO wanaosimamia mradi wa Fish for SP wanaeleza tija yake.
Na kwa uchumi wa nchi zetu, hizi samaki tunazo kiwango gani, na tukitizama na gisi wa jamii na uchumi tunazozihitaji zitusaidie, lakini tena ukwe uvuvi wenye unaheshimisha zile sheria za kutufanya tubaki tunapata samaki miaka yote, ile inaitwa sustainable management.
Ni moja katika utekelezaji wa mkakati wa mapinduzi ya blue, yani Blue Transformation Strategy ya FAO katika kuimarisha upatikanaji wa taarifa za uvuvi na taarifa za viwango vya samaki pamoja na viumbe vilivyokuweko ziwani. Tutapata taarifa ambazo zitasaidia FAO kushauri masuala mazima ya usimamizi endelevu wa uvuvi wa ziwa Tanganyika.
Kwa upande wake, serikali ya mkoa wa Kigoma kupitia kwa katibu tawala msaidizi uchumi na uwekezaji James Peter ameeleza hatua hiyo kusaidia kuwavutia wawekezaji.
Hatujaweza kufikia fursa zilizopo za kufaidi ziwa letu Tanganyika, hasa hasa tukiamini pia kwamba wapo dagaa, wapo samaki ambao zana zetu tunazozitumia kwa sasa hatuwezi kufikia. Itatusaidia kutufungulia milango ya uwekezaji, kwa sababu ile sababu ya kwamba uwingi na mtawanyiko wa samaki tutakuwa tumeimaliza.
Hivi karibuni katika hafla ya uzinduzi wa utafiti wa wingi na mgawanyiko wa samaki ndani ya Ziwa Tanganyika, viongozi wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi wamesisitiza utafiti huo kufanyika kwa tija ili kusaidia uwekezaji kuendana na matakwa na idadi ya mazao yaliyopo.
Inaonekana kwamba trend, there is a declining trend. Kila tukienda mbele samaki wanapungua. Kuna factors nyingi, watu wanaongezeka, mahitaji yanaongezeka, kuna athari za climate change na kuna lot of dynamics. Serikali kwa upande wake imekuwa ikifanya juhudi kubwa kuhakikisha kwamba tunalinda hicho ambacho kinachopungua, lakini tunalinda.
Tunatafuta ushahidi utakaosaidia kwenye maamuzi ya kisera. Moja ya namna ya kuliendeleza ziwa, kuhifadhi ziwa na rasilimali zilizomo ndani ya maji na maji yenyewe, lakini muhimu sana ni kutumia rasilimali hizo kwa ajili ya watu wetu wapatao milioni 12 kwenye hizi nchi nne wanaotumia moja kwa moja samaki kama chanzo kikuu cha uchumi na mageuzi ya kifamilia. Lengo ni kujenga takwimu hizo ambazo zitakuwa zinafanyiwa mapitio na kufuatilia mabadiliko kila baada ya muda mfupi.
Mimi ni Tryphon Odas.
Kazi ni kazi. Leo tunarudi Beni hasa kukutana na wakulima wa kakao ambao kwa siku nyingi wamekuwa wakishambuliwa na watu wenye silaha. Kwa nini hayo yanaendelea? Austere Malivika alizungumza na kiongozi wa wakulima Bwana Kakule.
Nimeona waziri anasema kwamba sasa hivi wataweka brigedi ya kulinda wakulima. Pengine mnaona haya matamshi, mnaonaje na mnadhani yatatekelezwa?
Bo, sisi hata wakulima tulikuwa tumejiunga, tumejitayarishia masociété de gardiennage kama Sayo, Mavivi, Mbau mpaka Urara musektere Rwenzori. Tulikuwa tumeunda mabrigade za donge masociété de gardiennage. Virunga Protection ilikuwa imekubali kutushindikiza katika kazi hii. Hivi tulipenda Mheshimiwa aonane hata na Virunga Protection waweze kuona namna gani wanaweza wakashikamana kwa kusaidia kulinda mashamba ya wakulima na wakulima wenyewe.
Lakini hii brigedi si kuna jeshi, hata jeshi wanapigwa. Sasa hao wa gardinage ndio wataweza?
Bo, majeshi hawakushindwa ila nia hawanayo, lakini hii societe de gardiennage ni sisi tunawaangaje na tunawalipa, na wanapolipwa vizuri wanachunga mashamba yetu vizuri, lakini kupitia watu wengine wa serikali tunajikuta tuko hatarini, sababu nao pia wanakuwa na tamaa ya mazao ya shamba.
Je, unadhani hiyo gardinage inaweza kukabiliana na mtu ambaye ana silaha? Hawana silaha. Sasa
Bo, wakati hao wako ndani ya mashamba sasa ndio wanaweza wakaletea ile brigade nini rapport kusema majangili wanatokelea fazi fulani ili wapambane nao, sababu shida ambayo tunahofia magrupu za arme wote na serikali na vyombo vingine vingine leo inatushinda kutofautisha nani mwizi nani sio mwizi, lakini kupitia Virunga Protection tumeweza kuidentify mwizi ni nani. Sasa kama atatupa brigade, iwe brigade ambayo itapatana na wakulima, tutembee pamoja kusudi kazi chapwe vizuri.
Sasa mheshimiwa, pengine pendekezo gani muhimu mnaomba lifanyike? Ukiangalia wakulima wa kakao Beni, ukiangalia sehemu ya Bibiakatwa, sehemu hata ya Ituri kule Irumu.
Wakulima wote wa kakao hivi sasa sisi tunakuhakikishia kama tumetambua rebele mkuu ambayo tunayo hapo ndani ya teritwari ya Beni, Mambasa na Irumu, ni kakao. Hakuna rebele mwingine, kakao ndio muasi mkuu. Sasa inaomba ministre atusaidie kwa kuona namna gani tutafanya ulinzi tosha kwa mashamba. Sisi ni tayari tumechapa mashamba na tutaendelesha kutumia ile pipiniere ambayo atapanda, lakini ulinzi uwe wa kutosha, sababu leo vyombo vyote ambavyo tunawazia kuwa vya usalama vimeshiriki kwa kututatiza kupitia mashamba yetu.
Je, mkiangalia kwa mfano hii miezi miwili, ni wakulima wangapi mmepoteza ama wametekwa kwenye mashamba?
Kwa hapa mukartie ya Mukulia kumefariki mkulima wetu mmoja ambaye alikamatwa na maskari kutoka kwenye kambi ya Mambango, wakamfunga kamba na kumchinja kama mbuzi, na tulichongea, tuliandikia guvernere barua. Kwa bahati nzuri guvernere anashughulikia swali hili, tumeanza ona mabadiliko kwa hilo jambo.
Yaani askari wa serikali?
Ndiyo wao pia wanakuwa na waengondrole ndani yao, wanaingia wanatutatiza ndani ya mashamba, na tuliandikia serikali na barua ziko nao pia wametuoneshea vizuri kwamba wanafanya ankete na tumewafikisha fazi ya ankete, wamejisikilia na kinywa ya raia kwamba ndio ni maskari kutoka ndani ya kambi ya Mambango ndio walifanya hilo.
Ni hayo kwa siku ya leo na aksante. Hii ni MTV1 Online na jina langu naliitwa Sikiminywa Jean Paul Sene kusoma taarifa hii ya habari kwa siku ya leo.